Hamasa ya leo.
Leo nimekuletea simulizi ya bwana mmoja, ni mtu wa Australia. Ni simulizi ambayo inaonyesha alifanya mambo makubwa, lakini yeye alikuwa hana miguu wala hana mikono. Bwana mmoja anaitwa Nick Vujicic. Tuwe pamoja tuweze kusikiliza simulizi hii. Bila shaka kuna kitu kikubwa cha kujifunza. Nick ni Muaustralia aliyezaliwa bila miguu wala mikono, lakini kuzaliwa kwake hakujazuia kuishi kusudi lake. Nick ni mwanzilishi wa taasisi ya maisha bila miguu na ni mhamasishaji, huwapa matumaini wale wenye ulemavu. Ameoa na ana mtoto mmoja. Nick anasema, naamini kuna sababu ya kwa nini kitu kinatokea. Fanya kile unaloweza bila kukata tamaa, huku ukimwamini Mungu. Nick anasema, nilizaliwa na mtazamo huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila nilichonacho. Wazazi wangu hawakunilea tu katika uzuri, lakini pia walikuwa katika ujasiri wa kupata mtoto mwingine. Anaendelea kusema, mama yangu alikuwa mkunga na hivyo alijua fikira kuhusu masuala ya uzazi. Alijua fikira kuwa mimba yake ilikuwa na shida wakati niko tumboni. Alipiga ultrasound zote. Nilivyozaliwa watu wengi walishtuka kuona sina miguu wala mikono. Asubuhi siku ya kuzaliwa kwangu, baba alikuwa amekaa pembeni ya mama na aliona kuwa mabega yangu hayakuwa na mikono. Alitaka kuzimia na kutapika, ilibidi muuguzi ampeleke nje. Ukweli ni kwamba sikuwa na miguu wala mikono, na madaktari walishindwa kueleza chochote kuhusu tatizo hilo. Nick anasema, nilikuwa mlemavu wa kwanza kupeleka kwenye mfumo wa shule wa Australia. Nilinyanyaswa na kutengwa sana shuleni kwa hali niliyokuwa nayo. Wazazi wangu waliniambia kuwapuuza watu walionibeza. Kila mtu anatafuta kitu cha kumfanya afurahie maisha. Nilitaka kujua kama mimi si wa kufa tu. Kila mara mtoto akinicheka au kunitenga, hofu ilinijaa na nilikimbia kwenda nyumbani. Nilipokuwa na miaka 10 nilitaka kujiua. Nilihisi sina thamani na nilifikiri nitaenda kuwa mzigo kwa wazazi wangu, na kamwe nikadhani sitakuja kuoa. Hii iliendelea mpaka pale nilipoona mvulana ambaye naye alikuwa hana mikono wala miguu kama mimi, nikajua kumbe siko peke yangu. Nick anasema, ninaogelea, kuvua samaki na kufanya mambo mengi kama kuperuzi kwenye mtandao na mengineyo. Kama kijana nataka kuwa huru kadiri iwezekanavyo. Wazazi wangu waliniambia, hujui unaloweza kufanya mpaka pale utakapojaribu. Naweza kupiga mswaki na kuosha nywele zangu. Katika mazingira yoyote nafanya kadiri uwezo wangu. Maisha sio kile ulichonacho, lakini ni vile unavyoweza kukitumia kile ulichonacho. Siogopi kujaribu na kushindwa. Nick anasema, nimetembea nchi 58 na maili milioni 3. Hii siyo kudanganya. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa nikiongea na viongozi wa dunia, lakini pia yatima na wale wote waliosahaulika na kuonekana hawana faida kwa jamii. Nilianza kuhamasisha wengine Australia nikiwa na miaka 19, na kisha nikatembea duniani ndani ya miaka 5. Nina ndugu California na wamekuwa wakinitia moyo nisonge mbele. Wakawa wanasema, Nick, unaweza kufanya ndoto zako ziwe za kweli na kufikia ulimwengu mzima. Nilianza maisha bila miguu wala mikono. Nick anajifunza kucheza mchezo wa gofu. Anasema, siogopi kujaribu na kushindwa. Huu ndio mtindo wa maisha yake. Akiongea na vijana huwa anafurahisha sana. Anatengeneza mwelekeo na maisha yenye thamani. Na ushauri kwa vijana, anasema kuishi kwenye familia maskini ni mbaya sana kuliko kutokuwa na miguu. Nick anasema nataka watu wasiogope, sio vile ulivyo kwa nje, lakini vile ulivyoumbwa kuwa ndicho kitu cha msingi kwenye maisha. Umetunukiwa, una kipaji na mambo mengi ambayo yako ndani yako. Nilioa mke wangu Kanae na ni chotara Mjapani Marekani, na nilikutana naye kwenye taksi. Ilikuwa ni mara ya kwanza napenda. Tulimshukuru Mungu kwa kukutana. Tulienda taratibu bila yeye kuacha masomo aliyokuwa akisoma. Miezi mitatu baadaye, mwaka 2011, tukiwa katika mahusiano, nilipata shida binafsi. Nilienda kuanzisha biashara na biashara hiyo haikuweza kusonga mbele. Niliibiwa pia fedha niliyokuwa nayo. Niliwaomba wazazi wangu fedha kwa kuwa nilikuwa nimeibiwa, na sikuamini kuwa katika umri wa miaka 28 ningekuwa mzigo tena kwa wazazi wangu. Nililia sana. Sikuamini kuwa Kanae angeendelea kunipenda na kubaki nami. Alisema ni sawa tu mume wangu, siwezi kwenda kokote, nitatafuta kazi ya uuguzi. Hapa ndipo nilipoamini kuwa kweli Kanae alikuwa ni mke wangu. Miezi 9 baadaye nilimvisha pete ya uchumba na baada ya mwaka mmoja tulioana na Kiyoshi mtoto wetu akazaliwa. Yeye ananifika kwenye mabega na huwa tunakumbatiana kubusiana kila siku. Nawaambia watu wasikate tamaa, huwa tunasubiri miujiza kutokea katika maisha yetu, lakini muujiza hauji kamwe. Natamani vitu vingi vingebadilika katika maisha yangu, nikijua kuwa mimi naweza kuwa chanzo cha muujiza kwa mwingine, naishi maisha yenye tija na yenye kusudi. Nick anamaliza kwa kusema, wote tuna hofu, mimi sio zaidi, lakini jikubali na fuata kile kilicho cha muhimu na maana katika maisha yako. Na imani bila shaka kupitia simulizi hii ina mafunzo makubwa sana. Mimi mwenyewe nimejifunza jambo kupitia chaneli hii na kuomba subscribe, lakini share kwa mwingine, jambo litakuwa ni bora zaidi. Karibu sana na kushukuru sana.